Taarifa iliyotufikia hivi punde, breaking news, timu ya mpira wa miguu Azam Football Club wametimua benchi lote la ufundi baada ya kupata matokeo ya bila bila dhidi ya mchezo wao wa jana kati ya Azam pamoja na Kagera Sugar. Kwa sasa timu inaongozwa na Badru kabla ya kuanza kusaka kocha mpya. Ukumbuke kwamba timu ya Azam Football Club ilikuwa inaongozwa na George Lwandamina na kocha wake msaidizi alikuwa Vivie Bahati. Kiukweli matokeo kwa upande wa Azam yalikuwa sio mazuri tangu pale ligi ilipokuwa imeanza na mpaka hivi sasa ligi ikiwa inaendelea. Kwa hiyo sababu za kuweza kumfukuza kocha huyo Azam bado pia hawajaweza kuconfirm kwenye mitandao yao ya kijamii, lakini tungoje na tusubiri sababu zilizoweza kufukuzwa benchi lote la ufundi kwa upande wa Azam Football Club bado haijabainika, lakini kwenye peji zao tu ndizo taarifa bado yaziweka, lakini habari za chini chini, benchi la ufundi klabu ya Azam limeshatimuliwa. Kwa sasa bado wanasubiri kocha gani ambaye anaweza kuja kurithi mikoba ya George Lwandamina. Atakuwa kocha yule yule ambao waliokuwa wanasema. Kuna tetesi za chini ya kapeti zinasemekana kwamba kocha wa zamani wa klabu ya Simba huenda atarudi kwenye kukinoa kikosi cha Azam. Kwa jina lingine, kwa jina la utani wa Tanzania waliweza kumtunga jina, anaitwa Uchebe. Kwa hiyo kocha huyo anaweza kurudi kuifundisha Azam au kurudi katika ardhi ya Tanzania, na ukumbuke kwamba kwa hivi sasa kocha Uchebe yupo kwenye klabu ya pale nchini Kenya FC Leopard. Kwa hiyo anaweza kaacha mkataba wake na kuja katika matajiri wa wanalambalamba kwa uwanja wa Chamazi Complex. Hilo bado hatujalifahamu, lakini tungoje na tusubiri kwamba Azam wanaweza kumrudisha kocha Uchebe ili mwisho wa siku waweze kupata matokeo kwa namna moja ama nyingine. Ukumbuke kwamba soko la makocha kwa hivi sasa ni gumu sana huko barani Afrika. Kwa hiyo tusubiri na tuone Azam wanaweza kumrudisha huyu kocha katika ardhi ya Tanzania na waweza kukinoa kikosi hiko cha Azam Football Club. Tulipata bahati ya kuzungumza na Zaka Zakazi, afisa habari wa Azam Football Club, lakini kwa bahati mbaya hakuwa hewani. Kwa hiyo subiri tu tuweze kufanya juhudi zetu ili tuweze kupata mawasiliano na afisa habari wa Azam FC Zaka Zakazi. Yaliyosemwa ni ya kweli ama ni tetesi tu, lakini zinasemekana kwamba Azam wameshafukuza benchi lao lote la ufundi. Ukiachana na taarifa hiyo, Mtibwa Sugar imemfuta kazi Joseph Omog na sasa timu ipo chini ya Awadh Juma na Shaban Nditi. Kwa hiyo siku mbili hizi vilabu vya Tanzania vishaanza kuanza kuwafukuza makocha. Kwa upande wa Azam wameshafuta benchi lote la ufundi, na ukienda kule Mtibwa Sugar imemfuta kazi Joseph Omogi. Kwa upande wa Mtibwa, kocha gani anaweza kuja kukinoa kikosi hiko cha Mtibwa Sugar? Hilo bado halijafahamika kwa hivi sasa. Endelea tu kuwa nasi popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka Tanzania kwenye kurasa zetu mbalimbali kupitia Ink Media TV. Unaweza kutufollow hapo ili tuweze kwa namna moja ama nyingine. Lakini vile vile unaweza ukasubscribe YouTube channel yetu ya Ink Media popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka Tanzania, ukiwa Rwanda, ukiwa Burundi, ukiwa Kenya pamoja na Uganda, bila kusahau Malawi. Huko kote tunapatikana kupitia platform zetu mbalimbali kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TV. Ili kuwa mjanja zaidi ya wajanja na mjanja zaidi ya wajanja, na huwezi kuwa mjanja zaidi ya wajanja. Tembelea kwenye kurasa zetu kwa upande wa YouTube tunapatikana kupitia Ink Media. Mimi naitwa Kabwela Msikivu, nami ni follow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Kabwela Msikivu. Hii ilikuwa ni Sports Update.